Bwana Yesu asifiwe. Wanampenda sana huyu mwimbaji. Haleluya. Aseme kwa nini kuzisumbukia taabu na shida za bure? Wakati mwingine tunasumbuka hapa chini ya jua. Haleluya. Wakati mwingine tunajichosha hapa chini ya jua, lakini siku moja tutapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusumbuke kwa mambo ambayo yanayocha ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusikilize neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Furaha. Namshukuru Kristo, mimi ni mama nimeokoka, nina mume na watoto. Namshukuru Yesu kwa neema yake kuniokoa. Namshukuru Yesu kwa neema yake kunichagua nimtumikie. Maana kuokoka haitoshi. Unaweza ukaokoka lakini usimtumikie Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ya lazima sana Mungu akikupatia wokovu, akakupatia na neema ya kumtumikia. Ukitembea unajua kwamba ni mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ni kitu cha ufahari sana katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wako watumishi wa serikali. Amen. Watu wanasema mimi ni mtumishi wa serikali fulani, lakini wewe unakaa unajua kwamba na mimi ni mtumishi wa serikali ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namfurahia Mungu kwa kunipatia neema ya kunichagua na mimi nimtumikie miongoni mwa watumishi wengine. Acha tusikilize neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize neno la Mungu. Tutasoma ndani ya kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 6 mstari wa 17. Tusikie maandiko yanasema nini. Msomaji ambaye anaweza kusoma vizuri atusomee. Kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 6 mstari wa 17. Acha nisome katika jina la Yesu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimeichukua mwilini mwangu chapa yake Yesu. Amen. Haleluya. Paulo anasema kwa Wagalatia, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimeichukua mwilini mwangu chapa yake Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza taratibu uweze kuelewa. Na kulikuwa na mashindanishano wala ubishi wala mtu kujizania. Huyu anamhukumu mwingine, huyu anamwangalia huyu kwa nje, anaona kwamba anafaa, wala mtu anajiangalia peke yake kwa nje. Haleluya, anaona kwamba anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Waliotairiwa walijiona kwamba wao wanafaa mbele za Mungu kuliko wasiotairiwa, na wasiotairiwa waliona ya kwamba wao wanafaa mbele za Mungu kuliko waliotairiwa. Ni pale Paulo aliona ubishi uko mwingi. Haleluya. Katika mji wa Galatia Paulo akasema hivi, tangu sasa mtu asinitaabishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tangu sasa mtu asinitaabishe kwa namna yoyote, kwa sababu mwilini mwangu nimeiweka chapa ya Yesu. Haleluya. Paulo alijua ya kwamba hata kama yuko hapa chini ya jua, kwa nje anaonekana ni mtu, lakini ndani yake kuna kitu fulani amebeba ndani yake. Alijua ndani yangu kuna chapa ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hakuwa na haja ya kutamani watu wamwangalie kwa nje, alitamani watu wajue kwamba ndani yake kuna chapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawaambia Wagalatia, tangu sasa siwepo na mtu atanitaabisha. Kuna wakati mtu unaanza safari na watu wakakutaabisha katika safari ya kwenda mbingu, vitu vikakutaabisha katika safari ya kwenda mbingu, lakini Paulo akasema tangu sasa asiwepo na mtu yeyote, kisiwepo na kitu chochote ambacho kitanitaabisha kiwe sababu kwangu ya kukosa uzima. Hata kama iwe pesa, Kukosesha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aseme kwani nimetiwa moyoni mwangu chapa. Chapa ya Yesu, haleluya. Chapa ya Yesu ambayo mwanadamu hawezi kuitoa kama nitasimama vizuri. Paulo alijua, akajua maisha yangu yote yatakuwa na thamani kama nikimaliza safari salama. Ndio maana siku moja akamwambia Timotheo ya kwamba vita nimevipiga, mwendo wangu nimemaliza, tena imani nimeilinda. Haleluya. Nataka kukwambia mtu ambaye uliokoka, nataka kukwambia mtu ambaye uliokoka, usijitaabishe na neno lolote ambalo litakusaidia kuona uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shetani anaweza akakuiba zamu, wakati mwingine shetani anaweza akakufanya uzubae, usiweze kuelewa majira na nyakati unaishi. Kama una chapa ya Yesu, kama una chapa ya Yesu, kama una chapa ya Yesu, lazima lazima uitunze vizuri. Chapa hiyo isichafuki, chapa hiyo isiharibiki. Haleluya, chapa hiyo isiharibiki, mtu wa Mungu. Paulo akasema mtu asinitaabishe. Haleluya. Nikisoma maandiko yanasema ya kwamba kitu gani kitanitenga na upendo wa Bwana? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Haleluya. Hakuna kitakachonitenga na Yesu. Pasiwe na chochote ambacho kitakuweka mbali na Mungu. Kusiwe na kitu chochote kitakuweka mbali na Mungu. Kuwa mbali na Mungu ni kuangamia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijua akasema, mtu yeyote asinitaabishe. Hata kilikuwa mchumba wako mzuri, lakini ukiona kama huyu atakuwa sababu ya kunikosesha mbingu, asikutaabishe, achana naye. Hata kama angelikuwa rafiki yako mzuri, kama unaona huyu atakuwa sababu ni ukose uzima wa milele, tengana naye. Haleluya, tengana naye, lakini uwe na ukaribu na Yesu. Ni afadhali kuachana na watu, lakini uwe rafiki wa Yesu. Ni afadhali kutengana na watu ambao watakupeleka jehanamu, lakini uwe rafiki wa Yesu, maana Yesu atakuonesha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aseme mtu asinitaabishe. Kama umeibeba chapa ya Yesu, asiwepo mtu atakutabisha. Nilimwona mama moja, haleluya. Nilimwona mama moja, mume wake alikuwa mshirikina, na huyu mama aliweza kuokoka, na mume wake alijua ya kwamba ijapokuwa mama ameokoka atabaki kuwa akitwanga zile dawa za kifumu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akajua, nimeiweka chapa ya Yesu. Haleluya. Moyoni mwangu, mwilini mwangu kuna chapa ya Yesu. Siwezi tena kushikamana na waganga wa kienyeji. Yule mama akamwambia mume wake, siwezi tena kushirikiana na wewe kwa kazi hiyo, maana tayari nimempokea Yesu. Kuna maisha mengine unaweza ukayaishi leo, ukayafurahia leo, haleluya, wala ukatamani kuwafurahisha watu, lakini kesho yakakupatia gharama. Haleluya. Kuna wakati unaweza kuishi, kuna maisha unaweza ukajiamulia mwenyewe kuishi, lakini kesho yakakupatia gharama. Haleluya. Kesho yakakupa gharama. Unaweza ukasema acha nimridhishe huyu mtu, unaweza ukasema acha nimfurahishe huyu mtu, katika njia zake nishirikiane naye. Anakwambia fanya hivi, unafanya. Anakwambia fanya hivi, unafanya. Unasema nimfurahishe huyu mtu, lakini kesho itakupatia gharama. Haleluya. Paulo alijua akasema, kama nimeweka chapa ndani ya Yesu, asiwepo na mtu yeyote ambaye atakuwa sababu ya mimi kukosa uzima. Kwenda mbinguni ni kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mbinguni ni kuamua. Haleluya. Ni kuamua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mbinguni ni kuamua. Kitu chochote kisikutaabishe. Kama ni zambi, kama ni nini, kama ni pesa, Isikutaabishe ukakosa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri usikutaabishe wewe ukakosa uzima wa milele, kwa sababu kama ni pesa, Mungu anatupatia sisi pesa ili tuzitawale pesa, lakini Mungu hatupatii pesa ili pesa zitutawale. Mungu anatupa sisi tuzitawale, kisha yeye atutawale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ndoa nzuri Bwana amekupatia, hajakupatia kwa sababu tengane na Mungu. Mungu anakupatia ndoa kwa sababu furahie. Haleluya, kwa sababu moyo wako furahi, lakini ndoa sikutenganishe na Mungu. Haleluya. Paulo akasema mtu yeyote asinitaabishe. Ujana, Mungu anaweza kukufanya kijana mzuri, akakupa na bahati ya kupendwa na kila mtu, lakini katika wingi wa kupendwa na watu visikutenganishe na Mungu. Visikutenganishe na Mungu. Unatakiwa kusimama na Mungu. Unatakiwa kutunza chapa ya Yesu ndani yako. Kila atakayekuona aione picha ya Yesu. Haleluya. Hata unatembea mtu akikuangalia asioni picha ya wizi ndani yako, kwa sababu kama Yesu anakaa ndani yako, lazima kila atakayekuona aseme huyu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asiondoe chapa. Kama umeokoka, kama kuna chapa ya Yesu ndani yako, unatakiwa kuitunza vizuri. Ukiishi maisha ya utakatifu, ukiangalia nini inayomfurahisha huyo Mungu aliyeniita. Hata mataifa wakikuangalia waseme huyu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, wanafunzi wa Yesu walipofika kwenye mji wa Antiokia, hapakuwa na jina la Ukristo. Walitembea na Yesu lakini hawakuitwa Wakristo. Ila neno la Mungu linasema walipofika kwenye mji wa Antiokia, watu wa Antiokia wakawaangalia, wakaangalia kusema kwao, kuvaa kwao, kutembea kwao, tabia zao, maisha yao, wakasema hawa ni Wakristo. Haleluya! Unatakiwa kwenye kartie unaishi na ujulikane kwamba umeokoka. Unatakiwa sehemu yoyote utakuwepo, hata iwe ni porini, chapa ya Yesu ionekane ndani yako. Haleluya! Watu wakikuangalia waione chapa ya Yesu. Mtu akikuangalia aseme nimemwona mtu wa Mungu. Mtu akikuangalia aseme na kuona hata sikufahamu, lakini naona unafanana kama mtu aliyeokoka. Haleluya! Mungu akiwa mbinguni huwa anafurahi. Mtu wa Mungu, linda chapa ya Yesu ndani yako. Haleluya! Linda chapa ya Yesu ndani yako. Linda chapa ya Yesu ndani yako. Kitu chochote kisikutaabishe. Kitu chochote cha dunia kisikutaabishe, maana dunia hii inapita, tunaiona inapendeza, lakini ni bure, inapita. Mbingu kumependeza zaidi ya dunia. Dunia inapita. Pigania ufalme wa mbingu. Haleluya! Dunia inapita. Leo ukisikia taarifa za habari, dunia nzima kuna vita, watu wanakufa, utasikia gharika, maji yamepeleka watu. Haleluya! Dunia iko inafika kwenye ukomo. Tunza chapa ya Yesu, linda chapa ya Yesu, tunza chapa ya Yesu. Haleluya! Tunza chapa ya Yesu. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Tunza chapa ya Yesu. Haleluya! Tunza chapa ya Yesu. Tunza chapa ya Yesu. Tunza chapa ya Yesu. Aliyekuokoa ni mwaminifu, aliyekuita ni mwaminifu, aliyekuchagua ni mwaminifu. Kama aliweka hiyo chapa ndani yako, unatakiwa kuitunza, maana ukiipoteza itakupa gharama siku moja, na utasema kama ningelijua. Haleluya! Tunza chapa ya Yesu. Paulo alijua, akasema mtu asinitabishe. Unatakiwa kusimama imara katika maamuzi yako, mtu asikutabishe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikutabishe. Hata ni jeune garçon alikupenda. Tuko tunaziona habari za avance.
Unakutana ni kijana amemchumbia, ni binti Mkristo, lakini anakula avance. Bwana Yesu atusaidie. Chapa ya Yesu unaiharibu kabla hujafunga ndoa, tayari umeshazini na yule huyo kijana, hajawa mume wako, umeshazini naye. Haleluya, unaharibu chapa ya Yesu ndani yako. Utafunga ndoa, watu wanasema mtoto wa kike amefunga ndoa, lakini mbingu zinajua huyu hakuwa msichana. Haleluya. Ya mbingu zinajua huyu alikuwa ni mzinzi. Haleluya. Tunza chapa ya Yesu. Hata kama ni kijana alikupenda, hata kama ni kijana ametoa mahali, kama kanisa lijawabariki, mwambie moyoni mwangu nimewekwa chapa, siwezi kufanya uzinzi. Lazima tusubiri siku ambayo kanisa litatubariki, mbingu zishuhudie ya kwamba tumekuwa wanandoa. Usiharibu chapa ya Yesu. Hata kama angelikupenda sana, hata kama angelikupa kila kitu, hata kama angelikuhudumia, kukuhudumia kwa mtu hakuzidi furaha ya mbinguni. Kukubariki mtu haizidi furaha ya mbinguni. Mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna baraka, mbinguni kuna kila kitu. Kule tutaimba, kule tutasherekea. Tunza chapa ya Yesu. Haleluya. Tunza chapa ya Yesu. Tuko tunazibariki ndoa. Unakutana msichana anafanya miezi 5 6 amezaa mtoto, na alikuwa ni msichana kanisani, alikuwa ni mwimbaji kanisani, anafanya tu simu hapo nyumba, anazaa mtoto. Tulibariki ndoa, kumbe tayari ilikuwa mjamzito. Tumebariki ndoa, tunajua ni msichana, lakini Mungu alikuwa aliona dhambi kabla ya watu kuona. Haleluya. Tunza chapa ya Yesu. Vitu vingi tunavifanya, tunafikiria tuna akili nyingi, lakini vitatugharimu kesho kama tusipobadilika na kuitunza chapa ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunza chapa ya Yesu. Kitu chochote. Kama wewe ni maskini, baki kuwa maskini na urizike. Na ukisubiri siku Mungu atakukumbuka, atakupatia, maana hakuna asiloliweza. Lakini mtu yeyote asiharibu chapa ya Yesu ndani yako. Kitu chochote kisiharibu chapa ya Yesu ndani yako. Tunza chapa hiyo. Haleluya. Tunza chapa hiyo. Tusimame tuweze kuomba Mungu. Tusimame tuweze kuomba Mungu. Haleluya. Haleluya. Ambia moyo wako. Haleluya.